Mimi naitwa Nabii muuaji anayeua matatizo na magonjwa yote, the Sniper One Flash Radi, Nabii Joshua Makondeko. Kwa nilipata taarifa jana tukiwa ibadani.
Hali ilikuwaje? Ulichukuliaje kama binadamu?
Nilichukulia maumivu kweli kumpoteza brother Bishop Efraim Mwansasu ni maumivu sana, maumivu makubwa vibaya mno, na ukizingatia kwamba mimi kwangu alikuwa ni kaka, lakini kwangu pia alikuwa ni baba. Maana yake kwa mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini yeye ndo ametulea, amelea kizazi kikubwa sana sana cha waimbaji wa nyimbo za Injili ambao hata underground wanaoinuka sasa hivi tunaweza kusema kwa lugha rahisi ni wajukuu zake ambao katika huduma. Lakini mimi kwangu ilivuka hiyo zaidi, akaja akawa ni kaka rafiki. Sasa wakati wote ameugua, ameugua mpaka amefia mkononi mwangu mimi na mke wake. Kwa lugha rahisi ni kwamba mimi ndo nimeshiriki kumuuguza pamoja na mke wake kwa chobingo zote na kila kitu mpaka hivi alivyokufa. Sema alivyokuwa nakata roho sikuwepo, ila muda wote tumekuwa pamoja toka alivyoanza kuugua mpaka hapa alivyokufa. Na kwa hiyo imenitouch, imeniumiza, nimekuwa heartbreaking, but we just appreciate God for what took place.
Kwa nini?
Alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya moyo ambayo vile, kwa hiyo alikuwa anaumwa tatizo la moyo na ndio imepeleka mpaka amekufa nayo.
Unaweza kumzungumziaje nabii?
Nimzungumzie kwanza kama kaka rafiki, mpenda watu, mtu mwenye moyo wa upendo. Unajua mtu anawainua watu wengine ni mtu mzuri, na ndio kitu ambacho Kristo alituitia. Kwa mfano kama mimi, amekuwa zaidi ya kaka rafiki, si nizungumzaje? Nilivyokuwa nafungua huduma mimi ni nabii, nilikuwa mwimbaji, yeye akiwa mwimbaji. Mungu akaniambia niende nikafungua huduma Riverside. Yeye alikuwa Riverside, ni mchungaji. Nilipoenda kufungua huduma ni kama hatua 100, yani kama mita 60, mita 100 kutoka kwake na kwangu. Nikamkatalia Mungu, nikamwambia hapana, yule kaka na mheshimu amenilea. Si umeelewa? Mimi nawezaje kwenda kufungua huduma pale? Umeelewa vizuri eh? Mungu akaniambia nenda chukua sadaka, nenda kamwambie mimi ndo nimekutuma wewe ukafungua huduma. Nilipoenda kwanza nilikuwa naogopa akijua kwamba nafungua huduma itakuwaje? Maana unajua watumishi wengi wana vita hasa kwenye huduma. Tunakubali misikiti ijengwe kila sehemu, lakini sio makanisa kila sehemu. Kwa hiyo nilivyoenda, nilivyofika, nikamueleza. Nikamueleza kwa makini jinsi ilivyotokea, nimepata kiwanja, pogomba kulipa, nikawa namsikiza Mungu mpaka Mungu ameniambia mpelekee sadaka. Akaniambia piga magoti. Kapiga magoti, akaniambia nimekubali ufungue huduma na usiwe na wasiwasi, wewe ni mdogo wangu, umetii sauti ya Mungu, fanya hivi. Kwa hiyo nilikuwa na sadaka, nikampelekea, nikamwekea mguuni kwake, akaniombea. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, wala sio mara, ni kama mara tatu hivi. Na kwa hiyo akanipa baraka zote. Sasa nilipoanza huduma pale Riverside, sikuwa na viti. Wakawa kalia matofali. Ye kwa ajili ya moyo, ndio hicho namzungumzia legacy kwa ajili ya ule moyo. Nikaenda kwa nikamwambia brother, naomba niazime viti. Akaniambia wewe ni mdogo wangu, wewe chukua viti vyovyote. Wakati ana viti kama 700 au 1000. Akaniambia chukua viti hata unataka 200, 100 ile utunze tu na wewe unarudisha. Kwa hiyo uwezo ukamina kwamba nikawa nimefungua huduma, nachukua viti, nafanya ibada, narudisha baadaye. Mpaka leo ninavyoongea nina viti vya zaidi ya 20 za Mwansasu kanisani kwangu, bado natumia mpaka leo. Aliniambia hizo zilizobaki usirudishe, na akanipa na hela ya kwanza huduma. Na hata washirika wake waliposikia nimeanza huduma wakaanza kupiga kelele, oh, Makondeko amekuja kufungua huduma. Akasimama madhabahuni akasema huyu ni mdogo wangu, ni mimi ndio nimemruhusu aweze kufanya nini? Kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo huo wema hakufanya kwangu tu, alifanya kwa watu wengi. Alikuwa ni baba, rafiki, mtu ambaye anapenda kuwainua watu. Ndio maana wote tumepitia mikononi mwake kama nilivyotangulia kusema. Na kama kuna mtu mwimbaji hajapitia mkononi mwake, leo ni underground anaimba anafanya nini, basi ni mjukuu wake kihuduma, manake amelelewa na wale aliowalea. Kwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa pekee, mtu mpenda watu, mtu mpole, hana ugomvi na mtu, ana focus kwenye kazi. Amefanya kazi kwa muda huo mfupi wa miaka yake, amefanya kazi ya Mungu kwa nguvu, kwa uchumi wake, amejitoa kuweza kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inasimama, na amependa watu wengi. Na mara ya mwisho neno alioniambia mimi, una vita vikubwa, utapigwa vita sana kwa aina ya huduma unaofanya, wito ulionayo ni kitu ambacho pia ni kigeni kwa Watanzania, lakini nimekuona unaenda mbali. Wainue wengine na usipigane na mtu yote vita, watakupiga vita hawatakuweza. Simama, songa mbele, fanya kazi ya Mungu. Taratibu za mazishi, tutazika Mbeya, ambayo nadhani ratiba kamili haijatokea, lakini ni kuanzia Alhamisi. Lakini utaratibu wa msiba hapa Dar es Salaam, kwa awali ilisemekana ya kwamba angeagwa siku ya Leo saa 8, ambao msiba umetokea jana Jumapili, leo saa 8 Jumatatu angeagwa kupelekwa Mbeya. Lakini tukakaa ile jana tulivyoandaa kikao na mimi nikachaguliwa kwa kamati, tukakaa pamoja na mke wake, babake mdogo, wazee wake wa kanisa na waimbaji na watumishi wa Mungu waliokuwepo na wanafamilia. Tukasema kwamba no, Mwansasu alikuwa ni mtu wa watu. Mwansasu alikuwa ni mtu mkubwa, ameinspire watu wengi kwenye huduma, amebeba watu wengi, ameondoa watu wengi. Iweje leo hii Mwansasu afe alafu tumbebe tu moja kwa moja tumkimbize ni kama atuthamini, wakati hata Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Zaburi 116 ule mstari wa 15 kwamba ina thamani kubwa mauti ya wacha Mungu wake. Umeelewa? Machoni pa Mungu mauti yetu sisi na wewe ambao unatusikiliza, maadamu unamwabudu Mungu na kumcha Mungu, ina thamani kubwa. Kwa hiyo tukasema no, hawezi akapelekwa hivyo. Kwa hiyo tukaamua at least msiba ufanyike hapa kuanzia leo Jumatatu, kesho Jumanne, alafu tumwage Jumatano. Kwa heshima zote, alikuwa ni mtu mwenye watoto wa kiroho, alikuwa ni mtu mwimbaji ambaye ana waimbaji wenzake wengi, alikuwa ni mtu aliyewa inspire watu wengi, amegusa watu wengi, ameokoa watu wengi kupitia nyimbo zake za Injili Tanzania na nje ya nchi. Lakini vile vile alikuwa ni mchungaji na ni askofu, na hao watu wote wako Dar es Salaam, afu maisha yake yote ameishi hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeona kwamba tuweze kufanya kwamba tuweze kufanya hicho ili sasa Jumatano sasa msiba utaagwa pale, msiba utaletwa hapa nyumbani kama kawaida. Baada ya hapa msiba utapelekwa pale kanisani kwake, watoto wake waweze kupata heshima, ile nafasi ya mwisho ya kumwaga baba yao katika madhabahu aliyokuwa anatumika hapo Kimara Korogwe. Lakini baada ya kumaliza hapo msiba, watu wote watapata nafasi ya kuaga pale chuo cha manabii pale kanisa la Bishop Maboya kwa mchungaji Meda Maboya pale Bandari Kavu, njia ya Mabibo pale. Na tumechagua pale kwa sababu ni pakubwa, kanisa ni kubwa, kuna parking kubwa, kuna nafasi kubwa. Kwa watu wote watajumuika pale kuweza kumwaga. Lakini prayo ya kwamba hapa mwanzoni itafanyika nyumbani, kanisani na kule.
Nataka kufahamu kwa wale ambao wanatamani kuja kuaga, wanatamani kuja kuaga lakini pia hawajui wanafikaje, wanafika huku ama wanafika kanisani. Nataka tufahamishe tuweke vizuri.
Wanaokuja sasa hivi msiba unaendelea hapa nyumbani. Hata sisi tunavyoongea, msikilizaji wangu, tuko hapa nyumbani tunaendelea na msiba toka jana alivyokufa, leo na kesho. Msiba huko hapa Kimara Bonyokwa, maeneo ya Vinane, Kimara mwisho. Kwa wanaoshuka Ponamisho, unaomba nani ya kuja Bonyokwa ni pikipiki 1000 au kuna daladala na hisi unakuja paka Vinane, tuko tu barabarani. Lakini katika kuaga huko ndio taratibu wote unatolewa hapa. Kama sasa hivi tuna ibada inaendelea, watu wanakula na kadhalika, na kila kitu kinafanyika, waimbaji wote wapo, watumishi wa Mungu. Lakini nafasi ya kuaga sasa ni Jumatano. Maana kesho leo Jumatatu kuna ibada, kuna msiba kama hivi unavyoona, kesho Jumanne itakuwa hivyo, lakini Jumatano sasa ndio hapo watu wataaga, na kule kanisani la watu wengi sasa waje kule chuo cha manabii, si ile siku ya kuaga. Ila tunaomba waombolezaji wote waje tu hapa msibani tuweze kuwa pamoja, tuweze kusherehekea na kuaga kwa kumuombelezea ndugu yetu kwa pamoja.
Pengine kwa wale ambao wanasema mimi sitaweza kufika kwenye msiba lakini nataka nitoe mchango wangu kwa ajili ya msiba, wanawasilishaje?
Tena hiyo ndio ya muhimu sana. Mpaka sasa hivi unaona tulikuwa kwenye kamati, na mimi hapa naongea ndio katibu wa kamati, na tuna budget ya milioni 16,500,000. Lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea, kama unavyojua mtazamaji wangu na msikilizaji wetu, ya kwamba msiba unapotokea haipigagi simu kwamba sasa nakuja mjiandae, inatokea ghafla tu nahisi katika kila familia. Sasa unaona mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ya kwamba budget ya msiba ni kubwa, milioni 16,500,000, lakini mpaka sasa hivi tuna hela ndogo sana. Yani hela ndogo, naposema ni ndogo, hatujafika hata milioni 2 au hata milioni 1.5, maana msiba umetokea jana ndo tunakamatana. Kwa hiyo hili swala la jinsi ya kuchangia ni muhimu sana. Watanzania tunabebana na tuweze kubeba familia hii. Mwansasu alikuwa mtu mkubwa, tusiache msiba kudondoka, bali tuweze kusimama na msiba kwa kuhakikisha kwamba tumefanikisha hili swala, tumempeleka Mbeya, tumempumzisha kama ilivyo agizo na kama ilivyo desturi yetu. Kwa hiyo kuna namba ya mweka hazina ya kuweza kutuma mchango ambayo ni 0753 48 12 61, 0753 48 12 61, na jina linatoka Lugano, jina linatoka Lugano, Lugano, jina linatoka Lugano.
Naomba rudie.
Hilo jina linatoka Lugano. Lugano, ukishaona Lugano tu hilo Mwakisole, Lugano Mwakisole. Jina hili linatoka yule mweka hazina. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi, mimi kama katibu namba yangu ni 0754 55 90 04, 0754 55 90 04. Hiyo namba ya mawasiliano kama katibu na kama msimamizi wa shughuli zote katika msiba huu.
Asante.